Karibu Bongo, karibu tena, karibu Bongo, yeah.
Sopa.
Ah, karibu Bongo mgeni, karibu tena. Huku wanazusha hata vitu hujavisema, utasikia Mondi kasharudiana na Wema, mara mtu wa chanjo naye kakutwa na korona. Tena chema kwenu si anavishwa pete, Bongo chenda chema huwa anacheza kete. Hatuna mapumziko, sibata ni kila siku, usiku ndo mchana, mchana ndo usiku. Uko Bongo kila kibaka nacheza boksa, mwanga naye kulogo tamkuta kwa Mwamposa. Kisikia unaenda Uturuki wanaogopa, mano kijaludu na shepo la Sanchoka iko wazi. Tunashinda njia kisa kubeti, Bongo ukiwa na hela.
Halo?
Rais vipi?
Nani?
Buda hapa.
Buda. Subiri kwa. Wewe. Kwa nini nakukaba afu una chochote?
Kaka nisamehe.
Kwa nini nakukaba una chochote? Kwa nini? Sogea huku.
Kaka nisamehe.
Eh? Kwa nini nakukaba afu una chochote yani? Wakati kawaida mtu akikaba hata smartphone hauna. Mimi mwizi na smartphone wewe hauna smartphone. Kwa nini?
Kaka nisamehe.
Kaa vizuri. Umeolewa?
Sijaolewa.
Hujaolewa kwa nini?
Nasoma.
Unasoma?
Mm.
Unasoma shule gani?
Temeke.
Nakaa bado wanafunzi du. Ah. Ngoja ngoja, kuna mtu namalizana naye hapa mara moja. Anasumbua kweli afu mfupi hatari. Kafupi fupi fulani hivi. Kweli hujaolewa?
Mm.
Eh?
Sijaolewa ndio.
Mwanafunzi?
Eh.
Ah, nenda shule. Toka. Hali mbaya na kabadi wanafunzi. Buda niambie.
Kuna shida kidogo huko mwanangu. Shemeji yako amekuja hapa analia, anaambia eti mtoto katekwa, hata siwe katekwa na nani yani.
Panya Road, mimi sikuelewi unachoongea Panya Road.
Sielewi, sijui mapanya road, si majambazi, hata sielewi hapa.
Panya Road au mtu kamchukua?
Mwenyewe sielewi yani, shemeji yako kazima hapa alipo.
Nakuja. Vipi buda?
Mwanangu hapa kuna shida mshikaji wangu.
Shida gani hiyo?
Yaani kama nilivyokuambia, mimi mwanangu ametekwa. Na shemeji yako kazima huko ndani yani. Sasa namuuliza nani kamteka, niambie vizuri. Sasa si awafanya lodi, si majambazi, mimi ndio sielewi chochote ndugu yangu.
Na mimi ndo maana nimekuuliza kwenye simu pale, ni Panya Road au ni wakina nani? Ndio amefanya tukio.
Hajaongea vizuri sasa.
Hivi na maana watu hatujui sisi, hatujui kama sisi ni watu wa matukio au vipi au dharau yani. Hizo ni dharau, hizo ni dharau buda. Kwa sababu wale wanatujua sisi au Panya Road sio kina nani, kuna wauni gani hapa mtaani wasiotujua sisi?
Mimi nashangaa mwanangu yani.
Vipi amchukue mtoto? Si wa kike yule?
Wa kike
Ah, maskini. Tambaka. Ah, watoto wa kike nyinyi, watoto wa kike na kutekwa. Different people one color. Yani inatakiwa haraka sana tumtafute mtoto arudi nyumbani.
ndio inavyotakiwa ndugu yangu. Mimi naumia sana.
Usilie, usilie ndugu yangu, usilie bwana. Unalialia nini?
Unaniumiza sasa ndugu yangu, unaniumiza sasa hivi sasa.
Samahani, unajua wauni si tunatumiaga nguvu kwenye kila sehemu. Hadi kwenye kula sasa ndo kabisa, kwa ubwabwa nini mandondo yamejaa juu pale, tukianza kuyapiga tunapiga kwa kasi ya ajabu.
Kwa tunafanyaje?
Hapo cha kufanya mwanangu, tupite mtaa kwa mtaa. Hakuna kwenda polisi, hakuna kwenda wapi, kwa sababu hili swala limeanzishwa kiuni, tulimalize kiuni. Sasa unanielewa? Shika mjegeja au eti mjegeja, nani kofia? Shika kofia hii. Ivae, vaa yale makoti yako si hapo yale. Vaa mwanangu, tuingie mtaani. Yaani hapo tunachotaka sisi ni kwamba tuhakikishe mtoto anapatikana. Hamna kwenda polisi. Wewe ushaenda polisi. Wakati wa mteka alienda polisi. Sasa na sisi mwanangu tunaenda kuharibu bila kwenda polisi. Show show, mlingoti show. Nini? Chuma show.
Bendera ya chuma mlingoti chuma.
Nani bendera chuma, mlingoti nani chuma.
Nimekuelewa mwanangu. Subiri.
Faster mwanangu. Mama, mzazi wangu mzazi we. Buda, wai tuondoke. Ah, Buda. Ah. Bwana mlango wa chuma hatari. Hey,
Vipi tena?
tunaenda huku au tunaenda huku?
Twenda hivi.
Huku eh? Ah, twende basi baba.
Twenze.
Buda subiri.
Nini?
Nasikia kama sauti za watoto.
Kweli kweli.
Sio mtoto wetu.
Sio sauti yake.
Sasa sikiliza nikwambie. Wewe mwanangu.
Ndio.
Waune mtaani wajua.
Kama kawaida.
Wakiona kofia tu mbio. Wakiona kofia Mbio.
mbio.
Sasa tunachotakiwa kukifanya, wewe unazunguka upande wa huku na mimi nazunguka upande wa kule. Tunakuja kuwajaza kati. Tukishaweka kati ile shot tunawapiga pale, yani tunatuliza hapa, unaweka hapa, unaweka hapa, unaweka kwenye kitambi kama hivi, ta pa pa pa, ukiweka pa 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 pa.
Kazi imeisha.
Kazi imeisha. Tunawaua wote.
Sasa
Sasa hatuwezi wakatutekea mtoto wetu wa kike. Hapo umekaa naye masaa kibao, ujue toka saa zile ujue mpaka saa hii masaa yashafika mawili ujue.
Muda mrefu sana mshikaji wangu.
Kama ushafanya mambo yao ujue, ushafanya mambo yao ujue mwanangu.
Mwanangu nikimpata huyu mtu babu nikimpata.
Sasa tunatakiwa tuliharibu yani tuharibu yani tunaharibu yani mpaka inaharibika yani kabisa.
Yaani wafanya rudi hao mwanangu. Na asila nao kishenzi.
Mimi mwenyewe na hasira nao kinoma yani. Sisi tumeelewana?
Hapa tumeelewana.
Wapo wauni sisi tunafanya yani leo tunafanya balaa au panya road sio kina nani au show show yani.
Na mimi nao nina
Mpaka kina Mimi mwenyewe na hasira yani na hasira najisikia uchungu uchungu yani. Yaani kama vipi tuanze? Yaani najisikia uchungu naojisikia mimi yani kama nataka kuzaa yani.
Mimi nikimkamata mshikaji mtaka mwanangu.
Nizae.
Usizae.
Na hesabu 1 2 3 unaingia hivi mimi naingia hivi tunakuweka kati. 1 2 3 unaingia hivi Wewe dogo, unafuata nini?
kama kawaida.
Nakuuliza, unafuata nini? Unafuata nini nakuuliza?
Oe. Unafanya nini sasa mtoto huyu mwanangu?
Hii, huyu mtoto kumbe.
Tena naye bwana.
Mwanangu. Wewe kumbe mtoto. Nani babako yuko wapi? Samahani. Sikujua kama ni mtoto. Nenda baba.
Sisi bado
wanazaa ovyo. Unajua hawazai kwa mpangilio.
Hapa sisi
Unaona wanapita pita tu. Unakuta watoto kama 20, mama wawili. Pita huko mimi napita huko.
Mzee.
Haina noma. Nimekubamba sijakubamba? Nimekubamba sijakubamba baba? Njoo mwenyewe. Njoo mwenyewe. Njoo hapa. Unajiita panya road au sio? Unajiita panya road? Panya road au sio? Wewe sio panya road mwanangu au sio? Wewe sio panya road. Haya niambie mwenyewe kabla sija kuharibu haribu. Mtoto mmemteka mmempeleka wapi?
Yamteka baba.
Unajibu nini wewe? Hutaki kujibu. Mimi nikiuliza swali usijibu. Mtoto umempeleka wapi? Mtoto umempeleka wapi? Nimekwambia usijibu. Unajibu bado? Unajibu. Ongea, yani sema tena uone kama sijakumaliza. Yaani sema tena kama sijanyonga hiki kichwa. Mtoto umemteka umempeleka wapi?
Baba mimi sijamteka.
Unajibu. Unajibu. Yaani mimi kawaida yangu mimi mtu sitaki nijibu. Yaani mimi nikimuuliza swali mtu asijibu. Kwa nini unajibu? Kwa nini unajibu nakuuliza? Kwa nini unajibu? Wewe unafanya panya road, wewe unaifanya panya au unauza sumu za panya au unauza nini? Wewe panya. Wewe panya mpaka unajiita panya. Panya gani wewe? Wewe panya gani kwanza?
Jinsia tofauti tofauti.
Unajibu. Unajibu Usinijibu. Eh? Ah, inuka, inuka. Sikiliza. Tunamtaka mtoto wetu. Mtoto umemteka umempeleka wapi?
Brother mimi.
Usinijibu nimesema, yaani ukinijibu tena. Yaani ukinijibu tena nitakachokufanya utasahau katika maisha. Wewe si panya. Sasa sisi tunakula panya, sio makonde tunakula panya. Sasa jibu uone. Mtoto umempeleka wapi?
Brother mimi.
Unajibu. Yaani wewe bado ananijibu mimi huyu. Yaani ametulia kabisa ananijibu, anachukulia poa, yani eti anijibu aogope hata kofia. Eti panya. Na namsaka tena huyu jamaa huyu.
Eh bwana, ndugu yangu Bakari.
Ndio.
Mimi na tatizo ndugu yangu.
Tatizo?
Mimi na tatizo.
Tatizo gani?
Kuna kitu ambacho nimekifanya mtaani. Yaani kiufupi nimeharibu.
Umeharibu? Umeharibu nini? Maana nielezee vizuri ili nifahamu kitu gani ambacho umefanya kuharibu.
Alafu na pia sehemu yenyewe nilipoharibu ni mbali ndugu yangu. Nimeharibu tu hapa hapa mtaani. Pale pale mtaani kwako.
Mtaani kwangu? Kitu gani ambacho umeharibu mtaani kwangu?
Hivi si kuna mtoto ambaye unaniona naye?
Yule dogo ambaye nakuwa naye Munira.
Naam. Unaona ule mtoto ndugu yangu? Yule mtoto nimemnyang'anya mama yake. Yaani nimempokonya kwa nguvu.
Umempokonya mama yake?
Ndio, yaani nimempokonya kwa sababu unajua yule mwanamke yule. Yule mtoto ni wa kwangu.
Sasa wewe rafiki yangu unanishangaza. Wewe unasema yule mwanamke mtoto ni wa kwako. Hayakuwa mimi namuona yule mwanamke kuna mtu ambaye yupo naye na anaishi na yule mtoto. Unanishangaza unaponiambia mtoto ni wa kwako.
Bwana Bakari, wewe ndugu yangu unashindwa kunielewa kitu kimoja. Unaona yule mwanamke yule, ngoja nikuelezee kiufupi, nadhani utanielewa vizuri kabisa. Yule mwanamke mimi, yule mwanamke kabla hajaolewa, yani kabla hajaolewa na yule mtu ambaye anaishi naye pale mtaani kwake.
Sawa.
Yule mwanzoni nilikuwa na mahusiano naye.
Sawa.
Yaani ni sababu ambazo ni sababu ndogo zilifanya mimi na yeye tukashindwana kwa sababu yule mwanamke alikuwa na wivu sana. Alafu mimi nilikuwa sijatulia kwa kweli ndugu yangu. Yaani nashukuru Mungu kwa stage ambayo nimefikia na umri ambao nimefikia kwa sasa hivi kidogo nimetulia. Nimetulia. Au sio bwana? Lakini yule mwanamke mimi nilikuwa ni kicheche. Nilikuwa kunguru, nilikuwa konki, nilikuwa liquid, nilikuwa master. Mimi kwa yani kiufupi nilikuwa sijatulia ndugu yangu. Yaani nikikuelezea wewe kama mtu mzima unaelewa kabisa yani ninachokizungumzia ni kitu gani bwana Bakari.
Ndio. Sawa, naelewa.
Ila ndugu yangu mimi hata sielewi sijui nitafanyaje. Yaani kweli ndo huo nimeshamchukua mtoto kwa yule mwanamke kwa kumpokonya. Sio wewe unanishauri nini ndugu yangu?
Sawa. Cha kushauri kama rafiki yangu, swala ambalo umelifanya si swala zuri. Kwa sababu kitendo ambacho umekifanya kina taratibu na sheria ambazo unapaswa kuzifanya, si kumchukua moja kwa moja. Kwa sababu tambua ule mtoto anaishi na mama yake na baba yake. Na wewe umetoka tu from nowhere kwamba unaenda pale unamchukua mtoto pasipo kumwambia mama mtu kwamba anamchukua mtoto wangu. Sio kitu kizuri.
Kwa hiyo bwana Bakari wewe ulitaka mimi nitumie mbinu gani kumshawishi yule mwanamke anipatie mtoto, ingali kuwa yeye mwenyewe alikuwa hataki kunipatia mtoto wangu na tulikuwa tunagombana kila siku, alikuwa ananikwepa, ananizungusha. Mimi naona maamuzi niliochukua ni sahihi kwa upande wangu mimi.
Sawa, unaweza ukasema kwamba maamuzi ambayo umechukua ni sahihi kwako, lakini tambua kwamba kuna athari ambazo zinaweza zikaja kutokea kwako. Ndio maana kuna serikali ambazo zinafuata sheria kwamba wewe ungepaswa kwenda labda kwa mwenyekiti au kwa mjumbe ukadai haki ya mwanao, lakini kufanya mbinu hiyo,
Lakini bwana Bakari, haki za mtoto na nini na malezi na nini uwaga wanadai wanawake ndugu yangu. Kama mimi niende kwa mwenyekiti kabisa nililee kabisa nateseka. Yaani nateswa na mwanamke kweli, si nitakuwa ni udhaifu ndugu yangu. Mimi naona nilichokifanya ni sahihi kwa upande wangu mimi.
mimi sikushauri kama rafiki yangu, hiko ambacho ulichokifanya sio kitu sahihi.
Kwa sababu nifanyaje?
Cha kufanya, yaani wewe ulipaswa kufuata taratibu kama kuongea na wewe, si yule unasema ni mke wako.
Bakari umeshindwa kunielewa. Yaani kama nilivyokuelekeza mwanzoni, yule mwanamke kabla hajaolewa
Eleza. Ndio.
nilikuwa nimeshampatia ujauzito wa mwezi huu, alikuwa na ujauzito wa mwezi mmoja. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Wa mwezi mmoja. Nilikuwa nikimtafuta vipi tunalea vipi ujauzito wetu na mimba yetu, kumbe ye mwenyewe ana plani zingine na ana mtu wake ameshampangia ambaye ndo atamuoa, ambaye sio mimi.
Kwenda kuniambia rafiki yangu yule mwanamke ameolewa akiwa na mimba yako?
Ndio. Yaani serious kabisa. Na sikutani kwa sababu wewe Bakari ni mtu mmoja wa muhimu sana katika maisha yangu. Tunashauriana majambo mengi, vitu vingi. Kwa jambo kama hili zito kama hili lazima nikuelekeze ndugu yangu. Umenielewa ndugu yangu?
Sana, hapo nimekuelewa.
Kwa hiyo unanishauri nini kama ndugu yako, yani kama mtu wa karibu kwako?
Cha kushauri kama rafiki yangu, sheria ambazo ulizotumia si sheria nzuri, na mbinu ambazo umezitumia zinaweza zikaja kusababishia matatizo. Cha msingi mimi ambacho nakushauri kama rafiki yangu, mimi nakuomba yule mtoto mrudishe kwa yule mwanamke.
Kweli Bakari nimrudishe, yani nirudishe damu yangu kwa yule mwanamke kweli?
Sikiliza, mrudishe yule mtoto alafu utafuata taratibu na sheria ambazo zinazotakiwa ili upate haki ya mtoto wako. Kwa sababu kuna DNA, shefahamu, kuna vitu vibaya ambavyo vinaweza kusababishia kumpata yule mtoto. Kwa hiyo nikiangalia yule mtoto unafanana naye kabisa.
Kweli kweli kabisa ndugu yangu.
Yule jamaa hafanani kabisa na yule mtoto.
Kweli yani unachokiongea ndugu yangu uko fact kabisa. Yaani uko sawa, ni uko sawa. Kwa sababu ukimwangalia yule mtoto nimefanana naye kweli yani mpaka pua.
Umefanana naye. Kila kitu, yani nikikuangalia mimi nafananisha yule mtoto kabisa.
Yaani basi sawa, mimi ndugu yangu mimi nimekuelewa sana na ushauri wako nitaufanyia kazi.
Basi ndio.
Mimi naelekea hivi na wewe ndugu yangu si naelekea hivi.
Sawa. Ila zingatia ushauri wangu ufuate.
Mimi nimeshakuelewa ndugu yangu.
Basi kwa Mungu.
Sisi tuondoke.
Wa vipi mbona mbio mbio?
Hamna brother.
Eh?
Fresh tu brother.
Kwanza wewe nani?
Panya Road.
Nani?
Panya Road.
Afu ndio nilikuwa natafuta kishenzi yani mwanangu. Mtoto wangu yuko wapi? Mtoto wangu yuko wapi wewe?
Brother, mimi siwaelewi brother. Kila nikutana naye mtoto.
Mtoto ni.
Wewe nini unadai mtoto?
Mtoto wangu yuko wapi?
Mtoto gani brother?
Unasemaje wewe? Mtoto wangu yuko wapi?
Brother.
Mtoto wangu yuko wapi?
Mimi sijui brother.
Wewe mtoto wangu yuko wapi?
Mimi sijui brother.
Mtoto wangu yuko wapi?
Mimi sijui brother.
Unanitania? Mtoto wangu yuko wapi?
Hamna brother. Hapana.
Wewe. Pumbavu wewe.
Mamangu huyo. Ngoja mwanangu kwanza ule. Sawa mama? Sikia mamangu eh. Ngoja kwanza ule.
Lakini namtaka mama.
Mwanangu kula kiasi kidogo basi.
Namtaka mama.
Mbona hutaki mama?
Shida nini mamangu? Kula japo kidogo babako, ni riziki. Hata nimemchukua mwanangu kutoka kwa mama yake, amekuja kwangu, anakula, ananisikiliza. Umesikia mama eh? Kula eh? Sawa eh? Umesikia? Umesikia mwanangu? Mimi ndo babako mzazi. Mimi ndo babako wa kukuzaa. Unaona ule baba unaishi pale, unaishi naye pale nyumbani? Yule pale sio babako mzazi. Babako mzazi ni mimi. Mimi ni babako mzazi. Umeona mamako? Mamako nimekutana naye mwaka 2003 Ilala Buguruni. Ndo baada ya hapo tukakupata wewe mwanangu, lakini mama yako alikuwa ameolewa, alikuwa ni mke wa mtu. Si umenielewa mwanangu? Kwa hiyo mimi ndo baba yako mzazi, baba yako wa kukuzaa. Sawa mwanangu? Umesikia? Alafu kingine mwanangu, usipokula mimi babako mimi naumia. Umeona? Yaani mimi naumia kwa kweli. Yaani kumchukua mwanangu aje kwangu inabidi mimi nikulee, sawa? Uende shule, sawa? Umeona? Alafu tukitoka hapa nataka mimi nikupeleke kijijini nikakubatize. Umeona? Kwanza nilipokupata tu mwanangu, umeona? Nilipokupata nikashukuru. Bora nimepata mtoto wa kike, binti yangu ambaye atarisi jina la mamangu ambaye ni bibi yako marehemu. Umeona? Mungu amlaze mama yangu, rest in peace. Umeona mwanangu eh? Kwa hiyo nataka nikuchukue hapa nikupeleke kule kijijini nikakubatize, uite jina la bibi yako. Na usipokula mwanangu utakufa. Sawa, na ukifa mimi babako nitabaki na nini? Nitalia, nitaumia. Unapenda babako niumie? Eh? Si upendi baba niumie? Sawa mama eh? Basi kula hata kidogo basi. Sawa eh? Sawa eh? Haya.
Sawa msaidi makareti, unajua unazingua mwanangu na kudai buku langu mpaka leo hujanilipa mwanangu. Sema nini? Baridi sio kesi, wewe si mambo kazia.
Sema nini tisini mwanangu, mbona mbombo nyingi wewe?
Sio mambo nyingi, wewe unaelewa kimazingira, mimi ni madusko wangu nishakuzingatia kitambo, afu kama hivyo, ndio yani hutaki kuelewa kama mimi nakudai.
Oya, huu vipi?
Ah.
Ah, huyu njalo huyu.
Mbona ngenge nyingi rafiki yangu?
Sema mwanangu namtetea au mwanangu au mwanao sana mwanangu, mimi nadai haki yangu afu kimazingira afu unanikataa kama hivyo
Kama mtoto wa kike anaongea.
Ah, wewe kausha, umetuazima buku tukabeti.
mwanangu. We nini? Tena ndo songee kabisa, unajua mwanangu mimi nakumind wewe mwenyewe nakudai hela zangu kibao tu mwanangu.
Wewe umenipa, mimi nimebeti, nimechana mkeka, inakuwaje sasa?
Ah, sema nikaushieni mwanangu. Nyewe nikaushieni mwanangu.
Oya, sikieni niwaambieni issue. So mnaongea ongea. Hapa tumekutana tuongee dili za pesa. Sisi ni wanaume tunapiga dili za pesa. So tunaanza maswala kudaiana daiana.
Sema nini? Sikia, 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 sikiliza, sikiliza, sikiliza kwanza.
Leteni michongo.
Sema nini? Toa basi hata jelo tuanza tutoe hata dusi kwa hapo mwenyewe mazingira kwa sababu tumekaa kinyonge sana
Wauna muelewa au?
Ah, huyu naye sometime anarocha huyu.
nini. Sasa tutakaaje hapa maskani afu
Sijui mtoto wa mama.
Oya, sikiliza, sikia nikwambie mwanangu, hebu nisikilize.
kinyonge kama hivi babu?
Maswala yako kupenda penda hela bure bure bila kufanya kazi mwanangu, utakuja kuishia pabaya.
Ah.
Mimi nakuchana, nakwambia yani nakuchana.
Utauponza huo, utauponza.
Niuponze nini?
Utauponza.
Ah, unazingua unajua.
Sio unazingua, unauponza.
Sasa hizo dharau mwanangu, mimi nitabadilika unajua.
Mwangalie Mwarabu. Mwangalie Mwarabu ana sura nzuri lakini halegei.
Sio marabu. Ah, sura laini, shombe shombe tu.
Mwarabu shupavu huyu. Ndiyo sasa ana sura nzuri lakini halegei.
Kama mwenyewe laini tu, unajikuta ile, yani unajikuta bali, yani wewe baridi tu mwanangu hivyo tunakuona sema baridi tu.
Nani? Ah, mimi sio mlaini muha boy kabisa. Mimi siwezi kuwa mlaini hata kidogo.
Ah.
Mimi sijatoboa hata sikio hata nini wala.
Kosa sikia, sikia sasa mwanangu, kosa tunavuta kitu au vipi?
Mimi nimewaambia leteni dili za pesa, tukapige pesa babu.
Ah, tumekaa kinyonge tu.
Nye vipi?
Ah, huyu muhindi naye vipi? Anabetisha huyu muhindi. Anatutaniaga mikeka kila siku. Si ndio huyu mwanangu?
Sema baridi.
Ah, wewe ndugu zako unawatetea.
Ila sasa nini, sikia sasa nikuelekeze mwanangu, kuna issue moja hivi, kuna TV moja wangu kuna mzee fulani pale kati mwanangu, si unajua.
Kuna TV nimeibeba pesa kimazingira mwanangu, akabandika bango kwamba katwa siku 7 mazingira yake yale ambayo tumechukua, kama hajarudi hamna msamaha mwanangu. Kwa hiyo sasa sijui tunafanyaje, turudishe au si tutembee?
Poa, ule mchongo.
Ule mchongo kama hivyo, umeona kabandika mabango Mpemba kwamba nile kwamba alochukua vitu vya Mpemba arudishe siku 7.
Tatizo watoto masiala. Mnaleta masiala sana nyie wanangu.
Sasa masiala gani mwanangu?
Yaani tunaenda kufanya dili mnajionyesha mpaka tukishajulikana sasa tunafanyaje?
Ndo kama hivyo sasa, inabidi tujue jinsi gani tunafanya ili jambo mwanangu, kama vipi turudishe mzigo au tuchimbe, kwa sababu mzee mwenyewe anasema kwamba ni zikipita siku 7 msamaha hamna.
Unasikia? Unasikia? Mimi na wazo.
Nyie kama mnavyojua Pemba wangu watu wabaya.
Mimi na wazo. Unajua kwamba Mpemba ana dini mwanangu, arubadi hiyo baba.
Oa sopo.
Tunateketea na mimi ile TV nimegusa mkono mwanangu. Arubadi jinsi ilivyo, ukigusa tu imekunasa. Imekunasa. Kwa sasa si cha kufanya.
Kwa sasa mwanangu tunafanyeje kwanza?
Tuirudishe wanangu.
Sasa kurudisha dharau mwanangu, afu kizingatia ule mzee mwanangu atatuona si masnichi. Kwa sababu gani? Kitu shachukua tena urudishe.
Yaani unajua nini wanangu? Yaani kufanya kazi na watoto wadogo kama hawa, urudishe nini?
Urudishe nini sasa? Na wangu kama mtoto mwana, unazingua eh.
Uko kama sio muuni rafiki yangu wewe urudishe nini?
Mimi sitaki kufa, sitaki kufa.
Urudishe nini? Kumbe mchizi naye miayusho.
Sitaki kufa mimi.
Sikia nikwambie, sikilizeni niwaambie. Sawa, kausheni. Hiyo issue imepita. Afu hamna kurudisha kitu chochote kile, mmesikia? Tunauza ile zaga tunagawana hela.
Sikia nikwambie.
Litakalokuwa na liwe tu. Ushakusikia muuni anarogwa wewe?
Mpemba, sikia nikwambie.
Ushakusikia muuni anarogwa?
Ngoja nikwambie Mpemba. Yaani mimi kuanzia naiba sijakamatwa, sijapigiwa kelele za wizi wala nini. Oya, mimi naiba sitaki kufa.
Oya mdogo wako nilikwambia, mdogo
Oya, tunarudisha.
Oh, sikia, sikia, sikiza, sikiza.
wako kumleta maskani nilikwambia.
Tulia sasa, usinilaumu tena mimi kwa sababu kimazingira mwenyewe unaelewa kwamba udogo miayusho. Hapa show ilikuisha kuwa mbovu, yani kishanuka. Kwa hapa ni kuelewa tu jinsi gani ambavyo mazingira tunaweka sawa, kama kuchimba tuchimba, kwa sababu ule mzee mwanangu ule ndumba sana mwenyewe unamuelewa, Pemba unaelewa mwanangu, unajua.
Oya sikia niwaambie, subiri sikiliza. Kati ya sisi nani kiongozi wenu?
Ah, kiongozi hapa hamna, wewe ushaona kundi la one na kiongozi.
Hamna kiongozi au sio? Basi kila mtu achukue madecision yake, afanye vile anavyoona yeye fresh. Ila mimi ile zaga hamna kurudisha. Kama wewe utajitoa kimbele mbele mtoto wa kiume baridi, fresh.
Wa baridi kama mbwai na iwe mbwai tu baridi au vipi?
Fresh haina tabu.
Fresh.
Wewe kajitoe muanga nini fresh tu. Alafu sisi tukaushie.
Wa baridi tu.
Ila ukitutaja mwanangu, ukitutaja. Oya.
Oa.
Akitutaja.
Sisi tunamkataa oa.
Ukinitaja mimi.
Sikia.
Usinikazie hivyo.
Tulia sasa, kwanza nikuelekeze mwana wetu saa.
Afu mkono.
Kwanza tulia kwanza, hebu kwanza. Hauna hata dusko kwanza tuvuta sasa umekaa kizembezembe nini mwanangu wewe?
Hamna dusko wala nini, hamna dusko.
Ah, unazingua. Kwanza jinsi yangu unajua mwanangu kwanza ushena nini kwanza.
Angalia na mkeka tu hapa. Mimi nimebeti mwanangu, umenichania.
Shoga yangu. Yaani yalonikuta huko. Nilikuwa natoka nyumbani nije zako kwako. Nisikuta kichochoroni na panya lodi.
Panyarodi?
Acha anze kunikaba, nakwambia kanitimua timua hizi nywele. Kanivurugua vurugua, kanikabaka baka nisasa na simu. Kaniambia mimi natembea na iPhone. Wewe mrembo kama una iPhone kweli? Acha anze kuogopa kama kanisukumiza huko.
Sio rahisi kweli huyo.
Nice ndio huyo huyo.
Maana yake hapa mtaani anavyojulikana ni mkorofi. Hey. Anapenda kuvaa sana mikofia fulani hivi kama ya mapolisi polisi hivi.
Ndio huyo huyo kavaa.
Hey, basi shoga yangu. Anavyojulikana hapa mtaani shoga yangu. Yani ni mbabe akikukuta kitu chochote yani yeye ni anapola. Hey.
Basi ndio nakwambia kanipiga piga nakwambia mwenyewe. Kanitimua timua nywele zangu nilizeka mwenyewe vizuri tu nilipendeza.
Pole shoga yangu.
Ah, na hapa nimechoka hoi.
Yaani huyo atakuwa huyo huyo.
Maana nakwambia kanisukumiza nakwambia nusu ya kudondoka. Nimekimbia kama sina akili nzuri.
Pole.
Haya shoga yangu. Uko mtafani huko shamba nimesikia kuna nini tarumbeta leo tunaenda.
Mie tena shoga yangu usijali.
Ah, una baya.
Tutaongozana wote nakwambia shoga yangu usijali. Mie tena shoga yangu sikosi.
Yaani sikosi kabisa. Yaani sikosi shoga yangu, tutaenda.
Basi ya shoga yangu, baadaye.
Ah, hayo sijali, mimi naenda hapo kujipumzisha.
Bye.
Haya, kwa heri.
Aya basi nipitie haya.
Mke wangu. Nani yule alikuja?
Shoga yangu.
Shoga yako. Unakumbuka nilikukataza nini kuhusiana na habari za mashoga?
Lakini mume wangu alikuja tu kunisalimia. Nisamehe mume wangu.
Nikusamehe kila siku nakwambia. Nikusamehe, mchezo wako ndio huo huo. Iko unachofanya kitu sahihi kweli? Wewe umeolewa na mashoga, umeolewa na mimi.
Na wewe?
Na mimi, si ndio? Kwa hiyo unapaswa kufuata nini? Sheria zangu, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo unashindwa kufuata sheria zangu.
Nisamehe.
Kwanza ngoja nikuulize kitu. Umepika?
Sijapika. Nilikuwa nataka kwanza nipumzike ndo nitapika.
Kwa hiyo unathamini mashoga kuliko kunithamini mimi mume wako.
Hapana.
Saa ngapi sasa hivi? Kila siku najaribu kueleza masuala mazuri ya kufanya. Kwanza angalia nywele macho wazi. Nilikufundisha hivyo? Mimi naamini hao mashoga zako unaoleta humu ndio wanaokuharibu. Na kila siku nakueleza hutaki kunielewa. Haenda kapike.
Mwanangu yuko wapi?
Unamuelewa au?
Wa mtoto wangu yuko wapi?
Bro, mbona tukuelewi? Baba alijua unatuletea si mwanao, si atule tumechili zetu hapo, tuletea shida za familia yako bro.
Unamuelewa huyu? Eti mwanao nani kwani?
Bro, mwaka unaenda miayusho tena brother.
Nyinyi si ndio mmemteka mwanangu nyinyi? Mwanangu yuko wapi nauliza?
Wewe vipi? Vipi? Vipi?
Saidi Makate. Saidi Makate. Tumepigwa huko. Tumepigwa huko.
Emu sikiliza. Unapoongea na mwanaume mjaribu kuwa mwanaume. Ongea vizuri, sikuelewi.
Tumepigwa huko na mwanangu, tumepigwa huko makaburini.
Mmepigwa wapi?
Tumepigwa huko makaburini.
Na nani? Nani?
Kuna jamaa anatafuta mtoto wake.
Mtoto?
Mtoto. Mtoto. Yaani kapotelewa na mtoto. Kaja pale ametukuta tumechili maskani. Anaanza kutupiga
Subiri kwanza, subiri. Mtoto mmepigwa. Mbona kama sielewi hapo?
Yaani Ametukuta maskani pale. Akafika pale akatulizia kwamba kuna mtoto sijui kuna hivi na hivi na hivi, hatujamuelewa kumjibu, akaanza kutupiga.
Kwa hiyo mtu anatoka tu anawapiga.
Anatupiga, hatumjui.
Sikiliza, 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 huyo mtu yuko wapi?
Yuko huko makaburini huko.
Makaburini au ya pale?
Makaburini. Yale pale yale.
Sasa sikiliza. Umenikuta mimi na mishe zangu, ndugu yangu.
Ndio ndio.
Wewe ni kama mdogo wangu, sawa?
Ndio, ndio.
Tunaenda, sio tunafika kule alafu unaanza kuniletea mambo yako ya kitoto, mzee.
Hamna.
Nitakuzingua.
Hamna, yupo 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 yupo.
Nitakuzingua. Tunafika unanionyesha.
Ndio ndio.
Tunamaliza kazi tunarudi.
Ndio tunarudi, haina shida.
Sawa?
Ndio.
Basi fresh twende. Twende basi.
Ni hapa sehemu yenyewe. Ni hapa.
Yuko wapi sasa?
Alikuwa hapa, akatupigia hapa hapa.
Yuko wapi? Yuko wapi? Hapa kuko wazi, hamna mtu hapa. Yuko wapi?
Alikuwa hapa brother.
Oya, oya, sikia, sikia, hem njoo, simama. Sikiliza. Sikiliza. Wewe. Unajua mimi nani? Unajua nilikuwa naelekea wapi?
Saidi Makarate.
Unajua nilikuwa naelekea wapi? Nilikuwa naelekea msikitini. Kufanya nini? Kuiba viatu. Nielewa? Huyo mtu anafananaje? Ongea!
Anakoga na rais.
Raisi. Raisi, raisi namjua mimi huyo. Huyo dama sio anaitwa Buda.
Buda.
Amekomaa komaa hivi. Kama wewe. Eh?
Ana ndevu za kambale.
Namjua huyo. Baba, kuna maisha baada ya karate. Alafu kuna maisha baada ya Buda. Namjua huyo. Tuondoke.
Usimpiga kale tu una mkanda mwekundu kaka.
Umenilipa? Najipenda na watoto na familia mzee. Tuondoke.
Hivi kitendo ambacho nilichokifanya mimi niko sahihi kweli? Mimi kama mimi sema, kwa upande mwingine huenda nitakuwa niko sahihi, huenda niko sahihi kwa sababu yule si damu yangu, si mwanangu. Kwani kuna ubaya mimi kumchukua mwanangu kuishi naye? Lakini njia ambayo nilomchukulia yule mtoto sio ya kiutaratibu kabisa, ni sio kufuata masharti. Nimempokonya mamake kwa nguvu, lakini mama yake Si ameolewa yule? Ataenda kumweleza nini mume wake? Atamweleza nini bwana wake? Mtoto ameenda wapi? Lakini kwa nini asimwambie bwana wake ukweli kuwa yule mtoto sio wa kwake? Kingine wakinitafuta mimi, bwanake akinitafuta mimi itakuwaje? Nitakuwa katika hali gani? Ee Mungu wangu, Mungu wangu, wewe ndo unajua ukweli kuhusu mimi na mama Munira. Unajua kweli kuhusu Munira kuwa ni damu yangu. Mungu wangu, nakuomba Mungu wangu niepushe na mabaya, sitaki ugomvi na mtu. Mungu, naamini unanisikia Baba, niko mbele yako, naomba hapa Mungu wangu niepushe na karaa zote za mtaani, niepushe na watu wenye chuki juu yangu, kwa sababu Mungu wangu natetea haki yangu. Yule ni mwanangu, hakuna mtu asomjua kuwa yule ni mwanangu, lakini mama yake ndo hapendi kumwambia mume wake kuwa yule mtoto ni wa kwangu. Ananiweka katika hali gani mimi?
Love. Love. Unajua usinizingue wewe. Sawa? Niambie mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi? Unajua naongea na hujui kuongea? Niambie mwanangu yuko wapi? Eh? Sikiza nikwambie mwanamke, sawa eh? Mimi kwa wauni wote kwa chatembea kwa wauni wote nishamaliza, mwanangu sijamuona. Panya rodi koja nishatafuta mwanangu sijamuona. Niambie kwa mwanangu umempeleka wapi? Mwanangu umempeleka wapi? Au umempeleka kijijini kwenu? Eh? Ah, niambie mwanangu umempeleka wapi? Ndio usinizingue wewe. Wewe, hivi usikii ninachokiongea au? Sikiza nikwambie mwanamke. Mimi mwanangu nampenda sana. Sawa eh? Afu na mtoto mmoja tu. Kwa hiyo hapo niambie kwa mwanangu kamchukua nani au umempeleka wapi? Wewe, nitakuchafua. Nitakuumiza. Tunaelewana lakini? Eh? Hivi ni wewe ninachokwambia au? Niambie mwanangu umempeleka wapi? Hivi hatuelewani ninachoongea hapa au? Niambie kwa mwanangu, hivi mwanangu umempeleka wapi? Eh? Mwanangu umempeleka wapi wewe mwanamke? Hivi hatuelewani? Yaani wewe nitakuchafua siku ya leo wewe mwanamke, nitakuumiza mimi wewe.
Buda. Buda. Hem, tulia kwanza, nilikuwa nakutafuta kweli kweli yani. Huku kote nimepita, nimezunguka kote na kutafuta. Kumbe uko nyumbani hapa.
Ndio.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Mtoto amepatikana.
Unasema?
Mtoto amepatikana. Mimi si nilikwambia mwanangu. Nilikwambia huyu mtoto sisi tukimtafuta wenyewe kwa nguvu zetu zenyewe bila kushirikisha kitu chochote, huyu mtoto tunampata. Mimi ndo najua alipo.
Twenzetu.
Twenzetu. Twenzetu basi sikia. Twenzetu. Shemeji, tunakuja sasa hivi.
Vipi? Umeenjoy? Umefurahi?
Umefurahi kuwa na baba eh? Mimi ujue mwanangu, mimi baba yako nakupenda sana, nakupenda sana sana, tena zaidi ya sana. Umeona eh? Yaani nakupenda, nakupenda sio kusema kulikoni hata kushinda hata mama yako. Lakini mama yako atakuwa anakupenda sana. Umeona? Ila mwanangu, mama yako sio kwamba mimi baba yako namchukia mama yako, hapana. Simchukii mama yako. Umeona eh? Mama yako nampenda, nampenda sana. Ila mama yako nimekosana naye kuhusu kitu hichi kimoja. Kitu chenyewe au sababu kubwa ni wewe mwanangu. Yaani hataki kunipa mtoto wangu, akati anajua kabisa wewe ni mwanangu. Umeona? Umeona mwanangu? Alafu yule baba yako yule unaishi naye pale nyumbani pale. Umeona? Yule sio baba yako mzazi, baba yako mzazi ni mimi. Umeona? Mama yako aliolewa. Alipokuwa ameolewa alikuwa na mimba. Umeona? Alikuwa ni mjamzito. Ujauzito wenyewe ulikuwa ni mdogo mdogo tu, mdogo mdogo. Yaani ulikuwa mdogo mdogo ujauzito, umeona? Ambaye mtoto mwenyewe alipokuwa tumbani mwake alikuwa ni wewe mwanangu. Kwa hiyo babako mzazi ni mimi. Umesikia mwanangu eh? Kwa sasa hivi mtu akitokea akikuuliza babako mzazi ni nani, utasema nani?
Wewe.
Nimefurahi sana mwanangu kusikia hivyo. Yaani nimefurahi sana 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 kusikia kuwa mwanangu nao unajua mimi ni baba yako. Vipi? Leo si umeenjoy kutembea na baba eh? Umeona babako nilivyokuwa na upendo na wewe? Kwa hiyo yule baba unaishi naye yule sio baba yako, yule sio baba yako mzazi. Hata akikutafuta muda wote au watu wakikushawishi nenda kwa baba yako, wawe kataa. Sawa? Sema baba ni nani?
Wewe.
Umeona eh? Nimefurahi sana mwanangu. Sasa mwanangu, kabla sijakupa hii zawadi nataka uimbe kidogo. Pi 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 pi.
P P P P.
Imba tena.
P P P P.
Pi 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 pi.
P P P P.
Zawadi zawadi.
Zawadi zawadi.
Ya nani ya nani?
Ya nani ya nani?
Kutoka kwa Baba Munira. Inaitwa nini hiyo?
Pipi.
Umeona? Yaani mwanangu, siamini. Yaani siamini kabisa. Kwa furaha niliyokuwa nayo mwanangu, kwa kweli inabidi nikuongeze pipi nyingine. Sawa eh? Pipi nyingine hizi mbili utaenda kumpa rafiki yako nani?
Sipi mtu.
Utakula mwenyewe? Aya, chukua hii.
Buda, ngoja ngoja bwana. Bwana mwanangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mtoto hajapatikana. Na nimefanya hivyo kwa sababu ya mke wako. So maana mke wako pale ulikuwa unataka kumuumiza yule. Kwa hiyo nimekustopisha ili usimuumize mke wako, lakini mtoto mwanangu mkofi kama Will Smith.
Unazingua mwanangu.
Sasa mimi nazingua nini?
Unazingua kishenzi mshikaji wangu.
Mke wako ungemuumiza. Wewe mke wako ule ungemuumiza kwa sababu ulipokuwa unaelekea huko, yaani ulikuwa unaelekea pabaya mpaka umeshamkunja kama hivi. Nikatizama hii situation nikaona huyu, ngoja kwanza nimshushe pumzi, alafu tukitoka nje ndo tutaongea. Ndio maana nimekuja hapa tunaongea hivyo. Lakini mtoto hajapatikana. Ila kuna wazo moja nimelipata. Kuna mwamba mmoja white white hivi weupe wake fulani hivi, yani eleweke eleweke, si mweupe au mweusi, kaka kama maji ya kunde kunde fulani hivi, kama mpapai, kama papai. Informa mtaani yule, unamkumbuka?
Dogo fulani white white hivi.
Anatuleteaga michongo hivi sometimes, oh mwanangu ingieni huku ingieni huku madukani, hata kipindi fulani tukapiga piga maduka yale pale, yule dogo yule.
Nishamkumbuka mwanangu.
Informa yule pale.
Yule dogo eh?
Yule mbea mbea. Yule issue anaweza kanaijua. Kwa hiyo nataka tumfuate yule ili tuweze kufanikisha ili jambo.
Kwa tukimpata tu mambo yote yanaenda fresh.
Mambo yote yanaenda fresh.
Tumtafute basi.
Alafu kingine yule mtoto wa kike. Tusisubiri mpaka giza liingie.
Ujue giza na mtoto wa kike vitu viwili tofauti.
Nalijua hilo mwanangu.
Unalijua hilo?
Eh.
Kwa hiyo tufanye juu chini, huyu mtoto apatikane.
Kwa hiyo sasa tumfuate yule mshikaji sasa.
Huyu mshikaji lazima tumfuate, ndo informer mwenyewe yule.
Twenzetu basi.
Twenzetu mwanangu, tunaenda hivi au hivi?
Pita hivi tunatokea kwa hapa.
Maana huyu jamaa yuko kati hapa.
Eh.
Ah, fresh twenzetu.
Twenzetu. Vipi sasa?
Twende huku.
Huku. Poa.
Poa. Ah. Tulia. Tulia hivyo hivyo. Tulia tena wewe ndio kwa sababu wewe wakutukimbizisha sisi wewe.
Natulia, natulia, natulia bro, natulia.
Wakutukimbizisha sisi. Tulia hivyo hivyo.
Nimetulia.
Niambie mwanangu yuko wapi?
Mwanao gani?
Mtoto yuko wapi mtoto?
Mwanangu yuko wapi wewe?
Mtoto gani? Mtoto gani?
Mtoto gani anauliza mtoto gani?
Unajifanya hajui.
Unauliza mtoto gani?
Oya, oya, oya. Mbona nipiga mimi sasa?
Target.
Mbona nipiga mimi sasa?
Kulenga, kulenga.
Hapo mbaki pumbavu na wewe.
Hebu sogea, sogea, hebu mwacheni mlenge. Sema. Sema.
Ndo nafikiria ndo. Nitakwambia bro, nitakwambia.
Sema.
Oya, niambie mwanangu yuko wapi mwanangu?
Mwanao gani?
Mtoto uko wapi mwanangu? Ah, mwanangu uko serious, unajua sisi
Mtoto gani?
Oya, oya.
tutakuzingua ujue wewe.
Mtoto gani? Mtoto gani?
Mtoto gani unajua mtoto gani?
Mtoto wa kike ana miaka 4.
Ana miaka 4 na hajaolewa.
Mtoto wa kike.
Lakini hajaolewa.
Sasa mtoto wa kike ana miaka 4 ataolewaje lakini?
Ndio hivyo hajaolewa, mimi ndo ninavyojua.
Oya, tuambie mwanangu mtoto wangu yuko wapi?
Mtoto gani? Wa kike ana miaka mingapi umesema?
4.
Nimemfuata mwanangu.
Sasa unataka umpeleke wapi?
Unauliza maswali, unauliza majibu.
Sawa, mi sijakataa. Unampeleka wapi? Hali ya kuwa unajua ninakoishi na babake sasa hivi. Unafanyaje lakini?
Nisikize kwa makini. Swala.
Ina maana hujui.
Sikiliza kwa makini kwanza wewe mwanamke kwanza. Nisikize kwa makini. Mimi nimekuja hapa kwako sio kwa ajili ya kujaji wewe unaishi vipi na mume wako, si bwana wako, si nani yako. Hapana. Mimi nilichofuata ni damu yangu mwanangu. Tambua ni damu yangu.
Naomba nisikilize. Ukimchukua mtoto mimi nyumbani naenda kusema nini? Na nimetoka nyumbani na mtoto, nampeleka wapi?
Kwani babake mzazi huyu mtoto nani?
Hata kama.
Mimi sitaki habari zako. Na usipende kunifuatilia katika maisha yangu hata siku moja. Mimi namchukua mwanangu na uniambie chochote.
Hivi sasa hivi unaangalia hivi juu nini? Unawaza nini?
Basi ndio nafikiria.
Ah, tamthilia hiyo sio? Bongo movie.
Unafikiria nini eh?
Ah, sasa
Hii bongo movie. Unawaza nini kama kwenye bongo movie? Kwa hiyo unawaza kama kwenye bongo movie unaangalia juu unaangalia nini?
yeah, sawa.
Wewe mwanangu nitakuua.
Hutaki kuwaza, wewe sema straight kwamba vipi? Mtoto uko wapi? Umekaa unawaza unaangalia hivi kama
Basi ndio nafikiria.
Wewe mwanangu.
tuko kwenye tamthilia.
Ah, sasa
Wewe, wewe, mbona unipiga mimi mshikaji wangu vipi sasa?
Hebu nani sogea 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 kwanza.
nimemuona, nimemuona,
Umeona?
Wewe, umemwona wapi?
nimemuona, nimemuona. Nimemuona mtaa pili hapa.
Nitakuchakaza ni ule utakuwa mweusi.
Nimemuona mtaa pili hapa.
Wewe si mweupe.
Nimemuona mtaa pili hapa.
Mtaa gani wapi?
Mtaa pili hapa.
Maeneo gani?
Nimemuona mtaa hapo wa nyuma hapo.
Nyuma.
Mtaa nyuma hapo.
Ah, huo ana tabia mbaya mbaya huo.
Blai jamaa mmoja hivi, lakini si mwanae alikuwa amembeba hivi.
Mwanae vipi wakati mtoto huyu hapa?
Mtoto wangu mimi sasa wewe mwenye blai yule. Oya, mwanangu nitakuzingua.
Wewe Brian unamjua?
Mimi blai simfahamu.
Sasa tumjui.
Si ana ndevu ndevu hivi, ana ndevu ndevu nyingi. Anambeba mwanae. Si mwanae yule?
Wewe
Ana ndevu afu kambeba mtoto wetu wa kike wa miaka 4.
Ndio. Eh, amembeba hapo.
Huyo Blai utatuonyesha.
Ndio.
Ah, sasa wewe hapo wewe ndio utaenda kutuonyesha Blai kwa sababu sisi Blai hatumjui, au sio? Sisi Blai hatumjui. Mwanamke mwanaume Blai?
Mwanaume, lakini yule si mwanae.
Mwanaume. Ameoa ameolewa?
mwanae. Wewe mtoto wangu sasa wewe mwanae yule.
Alipokuwa amembeba nilijua ni mwanae.
Oya, twende kwa blai.
Twende. Sababisha mpaka nakosa shabani.
Eh? Ndugu yako. Potea, potea. Njoo.
Oya vipi?
Kwa nini wewe ndio unamtaka mtoto wetu?
Oya.
Wewe ndio unamtaka mtoto wetu akuuliza?
Wewe hapo kati mwanangu.
Huyu ndo mwanangu mwenyewe, tulia mwanangu. Huyu ndo mwanangu mwenyewe babu.
Ah, wewe ndio mtoto wako.
Eh.
Kumbe cha kike hiki.
Eh, iko cha kike.
Ah, naona vinywele vyake vidogo vidogo vidoncho.
Oa.
Oya, mbona sielewi hapo kati blaza?
Tulia babu, tulia babu.
Wewe kitu gani mwanangu? Wewe mwanangu sikiza, sikiza buda tulia. Wewe mwanangu umemteka mtoto wa kike ana miaka 4 mwanangu na udevu hapo umekaa naye kwanza asubuhi mpaka jioni. Inakuwaje kwanza?
Blaza.
Mimi sielewi ujue unajua.
Oya blaza.
Nini?
Unapokuja katika mitaa ya watu fursa unatamba afu unajua kwa yaani mwanangu anataka mwanangu
Nini yani? Mjinga.
Oya.
Eh?
Mimi nimezaa mama yake.
Tulia, tulia.
Nimezaa mama yake.
Tulia.
Nimezaa mama yake.
Tulia. Tulia.
Mimi nimezaa mama yake jamani. Nimezaa nini?
Umezaa nani? Wewe una mimba? Ushakuwa na mimba?
Hamna, sijakuwa na mimba, nimezaa mama yake.
Ushakuwa na mimba wewe?
Mama yake ndo amezaa sasa.
Unajua miezi 9?
Najua.
Ikimekaa vipi? 9 imekaje?
Sasa amekaa hivi.
Mwanangu wapi? Mama yake yuko. Mama yake yuko wapi? Wewe umezaa, una mimba? Ushakushika mimba? Ushakushika mimba, eh?
Mwanangu nimezaa na mama yake.
Unakaa na midevu yako hiyo.
Nimezaa na mama yake jamani mimi. Mimi si nimezaa na mama yake.
Mwanangu chukua mtoto tutembee. Chukua mtoto tuondoke.
Mimi si nimezaa na mama yake sasa mimi.
Chukua mtoto tuondoke. Umezaa na mamake vipi wewe ushakushika mimba? Mbona tujai kuona umebeba mimba mtaani hapa? Paka unasema mwanangu tulia hapo hapo, ukiinuka tunakuchakaza.
Ndio kwangu mimi unanitibia mimi mwanangu, mtoto ni wa kwangu mimi kudelelea.
Tulia, mama, mama, tulia, acha ujinga.
Oya, oya. Oya, rais wenzetu mwanangu. Chana naye bwege.
Hujawahi kuota na mimba hata siku moja nasema mtoto wa kwako. Unakaa na mtoto wetu ana miaka 4 na miezi hapo.
Nimezaa na mama yake. Najua nimezaa na mama yake nilikuta wauni ngoja nimtie ndani.
Ah. Tulia hivyo hivyo. Naomba uniambie ukweli, huyu mtoto ni wa nani? Hii ni damu yangu au sio damu yangu? Love. Naomba uniambie ukweli, huyu mtoto ni wa nani? Wa kwangu ama wa yule jamaa aliyomteka?
Hii.
Eh?
Kaja bwana, kaja tena.
Oya, nimekuja hapa.
Umefuata nini hapa?
Nimekuja kumfuata mwanangu. Nimekuja hapa blaza, sio kwa shari, sio kama vile kupigana pigana kama kule nje kunichafua kama hivi. Hapa nilichofuata nimefuata mwanangu.
Buda, nikwambie kitu kimoja. Hapa tusije tukafanya vitu vikaenda tofauti. Huyu mwanamke wako hataki kuongea chochote. Hebu tumuulize huyu jamaa, inawezekana kuna kitu kipo hapa. Hebu niambie kaka, kuna tatizo gani hapa baina yako wewe na huyu hapo? Kuna tatizo gani?
Umesikia blaza? Swala liko hivi. Yaani in short nielezee tu kiufupi na mpate kunielewa. Tusije kutafutana kule mtaani tukaumizana kama hivi. Mimi nimeumia pale, umeniumiza kiuno. Umesikia blaza? Huyu mwanamke huyu kabla wewe hujaingia naye katika ndoa, nilikuwa naye katika mahusiano takriban miezi 6. Na chanzo kilichofanya mimi naye kugombana na huyu, mimi nilikuwa sijatulia. Nilikuwa kicheche, nilikuwa konki, liquid master. Yaani kiufupi blaza alikuwa vuru mbara, nilikuwa sijatulia, nilikuwa na mapepe. Ujana, tuseme ni ujana. Lakini mwanamke mimi nilimwacha na ujauzito takriban mwezi mmoja wa mwezi mmoja. Na alivyokuja kwa huyu bwana alikuwa na mimba yangu tayari. Kwa hiyo mtoto mwenyewe ndo huyu. Mimi yani uhakika 100% nilipomwangalia mtoto kuanzia pua, mdomo, macho mpaka staili ya nywele anavyonyoa kama mimi. Kwa hiyo ni mwanangu blaza.
Kwa hiyo ni damu yako.
Hii damu wangu.
Love. Anachongea ujamani kweli? Anachongea ujamani kweli?
Ndiyo, lakini mume wangu, naomba unisikilize kwanza mara moja. Kwa kuwa nilikuwa nakupenda ndio maana nilishindwa kufanya hivyo. Kukwambia ukweli kwamba ujauzito sio wa kwako. Naomba unisamehe mume wangu.
Rais. Nipate.
Sasa unaenda wapi?
Rais. Niliamua kuanzisha familia mali niache uhuni. Ila imeshindikana ndio.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Tunaanzia wapi?
Hapa tunaanzia Kariakoo.
Karibu Bongo, karibu tena, karibu Bongo, yeah.
Espasopa.
Ah, karibu Bongo mgeni, karibu tena. Huku wanazusha hata vitu hujavisema, utasikia Mondi kasharudiana na Wema, mara mtu wa chanjo neka kutwa na korona, tena chema kwenu si anavishwa pete.